Bwana abariki sana. Leo mimi sitasimama hapa, nilikuwa naweka tu msingi. Niko na kijana wetu mpendwa Ayubu Ilanga. Hebu tule keki ya moto kabisa, keki freshi kutoka kwa kijana freshi. Amen. Na amina amekesha leo kwa ajili ya ujumbe, na amina amejaa upako vya kutosha, atuletee neno la Mungu. Tunapenda vijana mje na huduma moto moto, tunapenda. Wengine wanasema Helatano nazuia mimbara, wewe umenielewa tu vibaya. Mimi sitakagi bla bla, natakaga huo ndio ugonjwa wangu labda, na hiyo ndio kosa langu naonalo. Nataka kitu moto kinachoweza kutubadilisha maisha. Hii. Na mimi najua sio mhudumu peke yangu, Mungu analeta wahudumu wengi wengi wengi. Bwana atujalie sana na atatuletea vijana. Sisi tunachoka, tunaendelea kuchoka, lakini Mungu anainua vijana waendeleze ujumbe huu.
Hata leo, hata leo wataka watakatifu wako, onawe na we wauliza tena nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. O, ni tayari, ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana.
Mungu awabariki. Amen. Basi tutafungua sehemu tatu nne hivi za maandiko. Mungu awabariki. Wangapi wana kalamu na karatasi? Mungu awabariki. Nabii alishauri kuja nazo. Sasa kama usipokuja nazo hujafuata ushauri wa nabii. Nabii kama ameshauri kuja nazo inabidi uje nazo. Sababu kuna wakati mambo mengine yatakuchanganya hapa ibadani, lakini ukienda kuyarejea huko nyumbani yatashikana tu vizuri. Lakini kama ukuandika popote utaenda kubishana tena upya. Utasema wamesema hivi, kumbe hata hatukusema hivyo. Ni kwamba tu haukuwa makini na wala haukuandika. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutafungua Luka 17 22 hadi 30. Tutafungua Ufunuo 10:1 hadi 7. Ni yale yale mapigo yetu ya nyumbani. Bwana abariki sana. Tutafungua Mwanzo 18 na pia tutakuwa na Yohana 1:1 hadi 6. Mungu abariki sana. Sijui hata nianze na ipi, lakini kwa kuanzia tusome mahala fulani. Bwana abariki sana. Basi kwa kuweka msingi tusome Ufunuo 10, japo hayo yote tutayasoma. Mungu awabariki sana. Ufunuo sura ya 10, nyumbani kwetu. Bwana abariki sana. Ufunuo 10:1 hadi 7. Na kabla ya kusoma na tuombe. Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii, asubuhi ambayo uliona kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, na ulimuona kila mmoja ambaye angehudhuria kwenye ibada hii. Wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu, ni Mungu wa neno lako. Ulisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yako hayatapita kamwe. Yawezekana zimekuja fasiri mbaya na fasiri zilizo tofauti, lakini hata katikati ya giza lote hili bado kungali tunayo nuru. Nuru ambayo ni ujumbe wa saa, ujumbe wa Malaki 4, ujumbe wa ndugu yetu wa thamani William Marrion Branham, ambao unaturejesha mahala petu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ulisema wakati wa jioni ambapo kutakuwako na mzoga, hapo ndipo tai wangekusanyika. Na hapa kuna tai wengi wamekusanyika asubuhi ya leo kuja kupata mego la saa yao. Tunaomba Bwana Yesu, wewe uliye nguzo ya moto, wewe ambaye ulisimama nyuma ya Branham wakati anahubiri jumbe hizi, usimame tena nyuma ya mimbara hii Bwana Yesu, usimame nyuma ya ndugu huyo, usimame nyuma ya dada, usimame nyuma ya shemasi, usimame nyuma ya jengo hili Bwana Yesu, kwamba wakati neno hili litakapokuwa linahubiriwa, wewe ndiye uliyelihubiri, wewe ndiye uliyeliandika, uje tena asubuhi ya leo na ulifasiri. Tunaomba Bwana Yesu kwamba utatuondoa njiani, utaniondoa mwenyewe njiani, sistahili kwa lolote na wala sijui chochote kile, lakini naomba neema yako asubuhi ya leo Bwana Yesu ikapate kufanya jambo fulani. Tunajua mambo haya yamefichika, lakini ulisema ninyi sisi ambao ni watoto wadogo tumejaliwa kuzijua zile siri za ufalme wa Mungu, lakini wengine wataambiwa kwa mifano tu na wala hawataona wala kuelewa. Tujalie basi asubuhi ya leo Bwana Yesu kwamba tunapozisoma siri hizi haitakuwa ni mifano tena kwetu sisi, kwa sababu ulisema tumejaliwa kuzijua hizo siri. Tunaomba Bwana Yesu kwamba siri hizo zifunguke tena asubuhi ya leo, kwamba kila mmoja anapokusanyika kwenye mzoga huu wa saa aione siri ya wakati huu. Najua ni jambo ambalo litaamsha kitu fulani ndani ya mioyo yetu, kwa sababu muda umeenda zaidi ya tunavyowazia. Lakini tunapozunguka kwenye huu mzoga, kwenye huu mwamba ambao nabii aliwaambia wale watu waendelee kuukazia macho, na akachukua ule mtaimbo ambao ni neno la saa na akapiga juu yake na akatoa fasiri ya kile kilichokuwa ndani. Bwana Yesu, tunakushukuru tena asubuhi ya leo kwamba jambo hilo litajirudia tena. Tunajua Bwana Yesu kisha tufunulia jambo hili, shetani anachochukia ni ufunuo, nasi tunapigania huo ufunuo, kwa sababu kanisa la wakati wa mataifa limejengwa juu ya ufunuo, halijajengwa juu ya akili ya mwanadamu, limejengwa juu ya ufunuo. Nasi tunaulilia ufunuo huo asubuhi ya leo, kwamba Bwana Yesu tunapojiinamisha kwenye huo ufunuo, na iwe kwamba kila atakayeuona ufunuo huo atoke mahali hapa akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akiwa amepiga hatua moja zaidi, akiwa na wazo jipya, akikuangalia kwa njia utofauti zaidi, na akijua hakika yangu Bwana Yesu leo amenitembelea. Naomba kwamba utamzuru kila mmoja, utaondoa utando wote wa kimadhehebu ndani ya mioyo yetu, utaondoa utando wote wa kitamaduni na wa kikabila. Hebu na tuwe wamoja chini ya neno la saa, tuangalie kila ambacho nabii alimaanisha. Tunaomba Bwana Yesu kwamba utakuja na utafunua neno lako na utatupea ile mana iliyostirika kwa ajili ya kuendelea na safari hii. Tunakabidhisha yote mikononi mwako, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Ufunuo 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo ya moto. Bwana bariki sana. Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye malaika wa agano. Namba 2. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Mungu na awabariki kwa wingi. Nafurahia sana asubuhi ya leo kwamba tuna kitabu kilichofunguliwa. Tuna ujumbe ambao uko wazi. Hao wengine wanasikia kama ngurumo, lakini sisi tunaisikia ile yenyewe, kwa kuwa ni mmoja ya watu waliojaliwa. Bwana awabariki sana. Tangu nimeamini ujumbe huu, tangu nimeanza kusimama mimbarani, hakuna andiko linalonibariki kama Ufunuo 10, kwa sababu ndilo linamleta Branham mimbarani, linauleta ujumbe wetu mimbarani. Ndicho kitu kikuu kinachotutofautisha na huko nje. Hawawezi wakatembelea Ufunuo 10 kwa sababu hawajui inazungumzia nini, lakini inamzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo. Amekuja katika kizazi hiki akiwa na kitabu kilicho wazi, akamkabidhi mjumbe. Bwana abariki sana. Hiyo mimi naipenda sana. Kama hata kila nikikurupuliwa kuhubiri nitakuja tu hapa Ufunuo 10, kwa sababu ndiyo nyumbani. Na katika mkono wake wa kuume alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Bwana abariki sana.
Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zilitoa sauti zao. Bwana abariki sana. Kwa maneno mengine, kuna ujumbe fulani ulitoka ambao Yohana aliusikia kabisa, naye akawa tayari kuandika, kwa sababu alisema utaandika ulioyaona na kuyasikia. Kwa hiyo Yohana aliyaona na akayasikia, akawa tayari kuyaandika. Alipotaka kuyaandika, akaambiwa usifanye hivyo Yohana, yatie muhuri. Kwa lugha nyingine, yabadilishe, yaandike kwa njia fulani. Ndio maana nakwambia alipofungua muhuri wa kwanza nikaona farasi. Lakini kiuhalisia haikuwa ni farasi. Kuna kitu fulani alikiona, lakini aliambiwa atie muhuri, kwa sababu haya yamefungwa hadi atakapokuja Branham ambaye ndio ameshikilia siri ya wakati wa mwisho. Danieli alichungulia kwa wakati mmoja, akataka kuziona zile siri, akaambiwa na yule malaika, enenda zako Danieli, mambo haya yamefichwa, yametunzwa kwa ajili ya wakati wa mwisho, na sisi ni wanufaika wa wakati wa mwisho. Bwana abariki sana. Hatuna ujumbe mwingine tunaoweza kuhubiri isipokuwa hizi nufaa tulizonazo za William Marrion Branham. Hata sio somo langu, ila tunaweka msingi. Mungu awabariki, mnaweza mkaketi. Kwa hiyo nimekuja na kitu. Bwana abariki sana. Kwa hiyo naomba ujifunge viuno na mioyo kama ambavyo Mungu alimwambia Ayubu. Nabii alikuja kufasiri hiyo kwenye nyakati saba za kanisa kwamba viuno ni mawazo. Shika akili yako vizuri, nami nitakuuliza nao utanijibu. Ulikuwa wapi wakati wana wa Mungu walipoimba kwa furaha? Bwana bariki sana. Sasa hatuko huko, lakini jifunge vizuri, tuingie kwenye jambo fulani. Bwana bariki sana. Ujumbe wangu asubuhi ya leo sio mpya, ni ule ule unaitwa kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Bwana bariki sana. Huu ni ujumbe ambao ni mwepesi na ni mgumu. Bwana bariki sana. Ukiuchukulia kawaida utaenda nao kawaida. Ukiuchukulia ndani sana unaweza ukapitiliza. Bwana bariki sana. Nafikiri kwenye ujumbe wa heshima nabii anasema unaweza ukaingia katika roho afu ukaingia katika mwili. Yaani ukiingia kwenye roho sana ibadani unaanza kuliona piga moyo unashangaa umeingia kwenye mwili. Yaani umepitiliza kile kiwango cha roho karudi kwenye mwili tena. Bwana bariki sana. Kwa sababu ni somo ambalo wengine wamefikia hatua ya kumfanya kuwa Branham ni Mungu. Bwana bariki sana. Kwa walienda vizuri, ila kona ilipopigwa wakapotea. Bwana bariki sana. Kwa sababu mpaka mtu anafikia hatua ya kusema Branham ni Mungu, sio kwamba kachanganyikiwa, sio kwamba sio muamini, ni muamini. Alikuwa anaamini ujumbe wa nabii vizuri kabisa, na akaanza kupata ufunuo, akatembea kwenye huo ufunuo, ikafikia sehemu badala ya kudumu mwaminifu kwenye ufunuo akaongezea ya kwake akamchepusha. Bwana bariki sana. Lakini ni somo hili hili, kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Bwana bariki sana. Sasa hii kufunuliwa kwa mwana wa Adamu, nitaomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu kabla hatujamzungumzia huyo mwana wa Adamu ni nani, Bwana bariki sana, kabla hatujazungumzia kufunuliwa kwake, somo hata litakuwa refu, litakuwa ni fupi tu, lakini hem tuone kiini cha mwana wa Adamu. Huyu mwana wa Adamu ambaye tunaongelea anafunuliwa, kiini chake ni kipi? Tukishajua kiini cha mwana wa Adamu, tutajua leo hii anafunuliwaje. Bwana bariki sana. Watu wengi leo hii wanamtafuta Yesu, lakini swali nitakuuliza, Yesu yuko wapi? Yaani Yesu kwa dakika hii yuko wapi? Je, yuko kwenye mitaa ya Galilaya twende tumfate? Je, yuko kwenye kusanyiko la Jeffersonville kwa kina Joseph? Je, yuko Dar es Salaam? Je, yuko Sumbawanga?
Je, yuko Moshi? Hivi leo Yesu anatembelea mitaa gani? Bwana abariki sana. Kwa sababu usipojua leo Yesu yuko wapi, ibada yako ni bure. Utaenda kumtafuta mlimani na hautamkuta mlimani. Utaenda kumtafuta kwenye mapoli na mapolini hayupo. Lazima ujue leo Yesu yuko wapi. Bwana abariki sana. Utaenda Katoliki, utakuta wana misalaba yao, lakini misalaba sio alama ya Katoliki. Misalaba ni alama ya Ukristo. Ila anasema utaenda Katoliki, utakuta wana vitu vyao, wana misalaba yao, wana misimamo yao. Utakaa mle, unamtafuta Mungu, hautamuona. Bwana abariki sana. Utaenda kwa Wapentekoste waliochemka sana, unakuta wanachemka tu, lakini Yesu hayupo. Sasa Yesu yuko wapi? Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Nabii akasema kamwe siwaletei watu ujumbe ili kusudi wanifuate mimi. Siwaletei watu ujumbe ili kusudi wajiunge na mimi. Mimi kama ningeweza kutimiza jambo moja, hilo litafurahisha moyo wangu. Ni kuona mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yameimarishwa, na hayo mahusiano yakishaimarishwa, ndipo kuja kwa Bwana kutaifurahisha hiyo mioyo. Bwana abariki sana. Hatukuhubirii uje kwenye hili jengo. Hatukuhubirii uje utufuate sisi. Tunakuhubiria umuone Yesu ambaye kwa dakika hii anatembelea mitaa fulani, anakula na watu fulani, anaongea na watu fulani, anafanya miujiza fulani. Lazima Yesu yuko mahala fulani. Haleluya. Bwana abariki sana. Kama Yesu hayupo, Ukristo. Bwana abariki sana. Hem, tuingilie Yohana. Tuingilie Yohana yule tai. Twende Yohana 1:1 hadi 6. Yohana Mtakatifu. Tuone tunaanza kumtafutia Yesu wapi. Kwa sababu lazima tujue alikoanzia ndiko tumpate aliko sasa hivi. Wakati Mariamu na Yusufu wanamtafuta Yesu, walimwacha hekaluni na ilibidi wamkute. Bwana abariki sana. Lakini kwa sababu hawakwenda walikomwacha, walimtafuta ambako hayuko, walitumia siku 3 bila kumpata. Kwa sababu inabidi uanzie pale ulipoachia. Ndio maana mahusiano yako na Mungu yakikoma, pale alipokomea hapo hapo ndipo rudia. Ukishaunganisha hapo mtaanza. Ila ukisema una edit huku mbele, haitakaa sawa. Bwana abariki sana. Hem, tuingilie Yohana 1. Leo nimekunywa vizuri. Sasa usilale. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Tunamtafuta Yesu. Huu ni msako wa Yesu. Lazima tumsake tangu kwenye maandiko anasema hapo, lakini kiujumbe tunasema kabla. Hiyo ni yetu. Bwana abariki sana. Kimaandiko ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo itakwambia hapo tena bado ni mafumbo. Sikia inavyosema, kama ndio utajua kwamba ni mafumbo. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Neno ni nini? Bwana abariki sana. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Yaani kulikuwako neno, alafu tena naye huyo neno alikuwako kwa Mungu. Yohana unatuvuruga. Naye neno alikuwa Mungu. Sasa mbona hatuelewi? Kumbuka hapa tunasoma Kisabato. Baadaye nitakusomea kiujumbe sasa, ili tujue alivyokuwa anasema hivi alikuwa anamaanisha kitu gani. Bwana abariki sana. Anaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Unaona anavyotuvuruga? Yaani anakupa picha alafu anaifunga kwa muhuri, anakufunulia tena alafu anaifunga kwa muhuri. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Tumekuelewa Yohana vizuri. Alikuwa na neno. Alafu tena naye neno alikuwako kwa Mungu. Ina maana kuna Mungu na neno. Hata akwambia huyo mwanzo alikuwa ni Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Umetuvuruga Yohana. Hem, twende kwa nabii tuone nabii anatuambia nini. Bwana abariki sana.
Tuone nabii anatuambia nini. Kwa sababu Yohana anatuambia tu neno, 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 neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Sasa neno ni nani? Huyo mwanzo alikuwa ni nani? Ikawakawaje? Bwana abariki sana. Hapo tunatoka kwenye usabato, tunawaaga madhehebu, tunawaachia Yohana 1:1 waendelee kusema hapo mwanzo kulikuwako neno, waendelee kusema neno alikuwako kwa Mungu. Lakini sasa tunaingia ya kwetu. Waebrania mlango wa kwanza wa mwaka 57 mwezi wa 8 tarehe 21 paragrafu ya 126. Nabii anasema ungeweza kuwazia kabla hata hapajawahi kuwa na dunia, kwa sababu wanaandika dunia ikiwepo, kabla hata hapajawahi kuwa na dunia, kabla kuja kwako na nuru, kabla kuja kwako na nyota, kabla hakuja kwako na chochote. Nabii anawauliza, uliwahi kuwazia? Unawaziaje? Unaiwazaje hiyo? Wewe umekuja duniani ukaikuta dunia. Nabii anakuuliza uliwahi kuwazia? Na kama una akili timamu iliyokomaa ya kimaandiko, maswali haya huwa ni maswali ya Mungu. Hapa hakuwa ni nabii anazungumza, alikuwa ni Mungu akiwauliza watu wake, kama alivyomuuliza Ayubu, ulikuwa wapi? Unaijua misingi ya dunia imeshikamanishwa na kitu gani? Unajua nimehifadhi majabali kule kwa ajili ya siku ya hasira? Unajua kuna maji kule mbinguni yatakayokuja kugarikisha watu? Unaijua hiyo? Bwana abariki sana. Kabla kuja kwako na chochote kile, sikiliza hii, tunamsaka Yesu, tunamtoa kule, tumlete dakika hii, tumuone yuko wapi, itakusaidia sana. Bwana abariki sana. Anasema kuna chemichemi kuu inayobubujika ya roho. Kabla kuja kwako chochote kile, kabla kuja kwako na nyota, hakuna hata hewa. Anatumia neno chemichemi, sio kwamba kuna maji. Chemichemi ni uhai. Bwana bariki sana. Kwa sababu chemichemi sio bwawa, sio dimbwi. Dimbwi lina maji mfu ambayo yameingia, yametokana na mvua yakatuama. Lakini chemichemi ni kitu fulani halisi kinachotoa uhai ambacho mara zote kinabubujika. Kwa hiyo Mungu akiwa ni mwanzilishi wa uhai wote, yeye akiwa ndiye uhai, alikuwa ni chemichemi ya roho. Ndio maana maandiko yanasema Mungu ni nini? Ni roho. Nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni roho ya Mungu ambayo ilikuwa na chemichemi ya upendo. Bwana abariki sana. Sikiliza, kuna chemichemi kuu inayobubujika ya roho, na kutoka katika chemichemi hii ukaja upendo ulio msafi kabisa. Yaani kitu cha kwanza kilichotoka kwa Mungu ni upendo. Bwana abariki sana. Cha kwanza kilichotoka kwa Mungu ni upendo. Anasema upendo ulio msafi kabisa, kwa kuwa hakukuwako na kitu kingine kingelitoka kwenye hicho isipokuwa upendo. Kwa hiyo Yohana anavyokuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, kiujumbe hapo mwanzo kulikuwako na chemichemi kuu ya upendo. Bwana abariki sana. Sasa sisi kile tunachoita upendo siku hizi ni upendo uliopotoka. Siongelei huu upendo huu. Bwana abariki sana. Naongelea upendo wa agapao, upendo wa Mungu mwenyewe. Bwana abariki sana. Kwa sababu nabii kuna ujumbe fulani, sitaingia sana huko, anaelezea kwamba baada ya upendo huu, Bwana abariki sana, unaenda unapunguzwa punguzwa. Kwa sababu kama una chemichemi kubwa inayobubujika, baada ya hapo itatokea mito. Baada ya mito vitakuja tu vijito. Itaenda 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 mpaka inapotea, baadaye anabaki ni matope tu yanaendeana. Bwana abariki sana. Sasa Mungu alikuwa ni chemichemi kuu ya upendo, na ndani yake ulitoka upendo. Sasa sikiliza, kile tunachoita upendo siku hizi ni upendo uliopotoka. Lakini wakati tunapopata tabia ama kisehemu kidogo cha huo upendo ndani yetu unabadilisha nia yetu yote. Bwana bariki sana. Unapopata tabia au kisehemu kidogo cha huo upendo uliokuwepo hapo mwanzo, hicho ndicho kinachokubadilishia hali zote. Na kwa mujibu wa ujumbe, hiyo ndiyo tiketi ya kukuingiza kule, kwa sababu kule kuna upendo mkamilifu, na itahitaji upendo mkamilifu kukuingiza. Bwana abariki sana. Sasa kama bado dakika hii, yaani unamchukia hata ndugu aliyeamini ujumbe, yaani dakika hii bado kuna wandugu hamsalimiani vizuri, awe kula uingii. Kula uingii, au kuna mtu ana wasiwasi na hiyo? Tunaweza tukabadilisha somo tukaenda huko nikuonyeshe unaingia au hauingii, kwa sababu hakitaingia chochote pungufu isipokuwa upendo mkamilifu. Mwanzo kulikuwako upendo mkamilifu, na kitakachorudi kule ni upendo mkamilifu. Ndio maana anasema hata uwe na kijisehemu kidogo tu cha tabia ya Mungu kikaingia ndani yako, kitabadilisha utu wako wote. Bwana abariki sana. Upendo huu unaozungumzia sio upendo wa kawaida. Ngoja, nahisi kama kuna mtu hajanielewa, na kama hujaelewa, sisi huku tuna network zinanasa. Kwa hiyo kama hujaelewa tunakutafutia pa kuelewa. Bwana abariki sana. Kuna mtu anasema unanipoteza. Yaani umeongea hivyo umenipoteza. Unasema kwamba imekuwaje? Bwana abariki sana. Aha. Ukisoma hiyo hiyo Waebrania mlango wa kwanza ya 57 mwezi wa 8 tarehe 21 paragraph ya 126, anasema ungeweza kuwazia kabla hata hapajawahi kuwa na dunia, kabla kuja kuwako na chochote. Ndio hiyo tuliyokuwa tumesoma, ni chemchemi ya upendo. Bwana bariki sana. Sasa kuna hii nyingine, Waebrania mlango wa 6 sehemu ya pili paragraph ya 254. Nabii anasema tabia yako ya kale ilikufa, kwa sababu hiyo tabia inabidi ife, ile tabia ya ulimwengu, nawe umekuwa kiumbe kipya, na shauku zako, yale maisha ya kale yaliyokuwa na mwanzo wa wakati wa Mungu alipopulizia pumzi ndani ya mianzi ya pua yako. Unapozaliwa, ule uhai wa tabia ya kimwili ulikufa, nao ulikuwa na mwanzo na ulikuwa na mwisho, nao ulikufa, uliangamizwa milele, ile tabia ya kale. Ndipo Mungu akaja na kuingia ndani. Inabidi Mungu aje na aingie ndani na ile tabia mpya. Ndipo upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, amani na saburi, na upole na wema, na tabia ambayo iliingia na kuchukua mahali pa kijicho, hasira, chuki, wivu, ugomvi na mambo hayo yote ilichukua mahala pake. Kwa hiyo ni kama tu aljebra. Huku kuna amani, furaha, upendo, utu wema, uvumilivu. Huku kuna chuki, usengenyaji, wivu na nini. Kwa hiyo wewe tu unaangalia nilivyo navyo ni vipi. Kama una chuki, una hasira, una usengenyaji, una vinyongo, wewe uko upande wa pili. Na ili vitoke, yani vinapishana. Mungu anavyoingiza upendo wake, anaingiza uvumilivu, amani, utu wema, upendo. Hivyo vinachomoa hivi vingine, ulafi, uvivu, ulevi na vitu vingine. Ina maana haviwezi vikachanganyikana. Ndio maana Mungu anavyozidi kujaa kwako, kuna vitu inabidi viwe vinapungua. Hauwezi ukajaa Mungu alafu bado umejaa hivi vitu. Hata anavyoanza kuingia, kwa sababu ile ndani ya moyo wako kuna nafasi ya mtu mmoja, aidha ni imani au ni shaka. Kwa hiyo wakati ambapo imani anaanza kuingia, ila anaanza kubisha hodi, lazima shaka aanze kukusanya virago vyake aondoke. Bwana abariki sana. Ulikuwa umpendi ndugu fulani, ulikuwa unamchukia ndugu fulani, unaanza kuwapenda watu wote, kwa sababu upendo ninaozungumzia hapa, nabii anasema ni upendo wa kumpenda adui. Acha huu upendo wa filio ambao ni upendo wa mimi kumpenda mke wangu. Nikikukuta na mke wangu naweza nikakupiga nikakuua. Upendo wenye kisasi. Lakini tunaongelea upendo wa kumpenda hata adui. Bwana abariki sana. Sasa huwezi ukaingia kule Bila huo. Bwana abariki sana. Yaani huwezi ukaingia kule bila huo upendo. Kuna itafuta. Katika upendo wa kiungu, upendo wa kiungu huo wawezaje kuwa upendo wa kiungu kama si Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiye upendo wa kiungu. Watu hawajui huruma ni kitu gani. Wanachanganya upendo wa fileo na upendo wa agape. Ni namna mbili za upendo kwa jumla. Huruma ni kitu kile kile, shauku na huruma ni tofauti. Bwana abariki sana. Hiyo iko sehemu nyingine, lakini wacha tuendelee kumsaka Bwana Yesu tulipomwachia pale. Huku tutarudi tu, nimeona kuna kitu fulani kizuri tutakifikia. Sasa Bwana Yesu alikuwa ni chemichemi ya upendo iliyokuwa hapo mwanzoni. Tuko pamoja mpaka hapo tuliposoma kwenye Yohana 1. Sasa sikiliza paragraph ya 129 kwenye ule ule ujumbe tuliokuwa nao Waebrania mlango wa kwanza 57 mwezi wa 8 21. Nabii anasema, sasa unajua ukishaanza kusoma nabii ndo muda wa watu kulala. Hiyo tunaijua. Shetani hataki uyajue, lakini jikaze, ikiwezekana simama. Bwana abariki sana. Kwani wewe ukiwa unasimama unarukaruka unashangilia amina afu ukapitwa na kitu cha maana, itakusaidia nini? Bwana abariki sana. Kula hivi vitu, haya ndo madini ya kunyakuliwa. Bwana abariki sana. 129 inasema hivi. Sasa hivi ndivyo ilivyotukia. Nabii anatuelezea, lo samani, ninaingilia tu jambo hili, hunipeleka kabisa pale ninapopapenda. Unaona? Logos na hii chemichemi kuu, chemichemi hii kuu ya roho ambayo haikuwa na mwanzo wala mwisho. Roho huyu mkuu alianza kujiumba. Bwana abariki sana. Kwa sababu Yohana ametuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Nabii anatuambia hapo mwanzo kulikuwa na chemichemi kuu ya upendo ambayo ilikuwa ni Roho wa Mungu. Kisha huyu Roho akaanza kujiumba. Huyu Roho mkuu alianza kujiumba. Katika ule uumbaji, naye na ile Logos iliyotoka kwake ilikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo alitafuta cha kuvaa. Bwana abariki sana. Unavyosikia Logos ni ule mwili ambao ile roho iliyotoka kwa Mungu iliingia ndani yake. Bwana abariki sana. Kwa maneno mengine tunaita theofania, theofania ya Mungu. Ina maana kutoka Mungu, ile chemichemi kuu ya upendo alipoamua kuanza kujiumba ili nafasi iwepo. Bwana abariki sana. Ilibidi yeye ajiumbe ili nafasi, kwa sababu hapakuwepo na nafasi. Ina maana alivyojiumba akaingia ndani ya mwili wa kiungu ulioitwa Logos. Na alivyoingia ndani ya mwili wa kiungu ulioitwa Logos, nafasi ika huu mwili alioingia ndani yake ni mwili unaitwa mwana wa Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye Mithali sura ya 8, yeye anasema nilikuwepo pale nikifurahia kazi ya Mungu. Yeye ambaye ni mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Yeye ambaye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana abariki sana. Kwa sababu ukizungumzia uwana, tunaposema ni mwana, maana yake ni zao kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana abariki sana. Tunaposema kuna wana na binti za Mungu duniani, maana yake kuna chembe chembe au kuna mbegu za Mungu ambazo ni Mungu kabisa. Sio hii ya kugushi, ni Mungu ile yenyewe, ila imejigawanya gawanya ikaenda sehemu mbalimbali duniani, ambayo ndani yake inafanana kabisa na ile iliyokuwa kule. Kwa sababu Kristo alipotokea, yeye akiwa ni mwana wa Mungu, yeye akawa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, akiwa kama Logos, akiwa kwenye ule mwili wa Theofania, akiwa kama nguzo ya moto. Bwana abariki sana. Tunamsaka Bwana Yesu. Tumeshaanza kumuona kona zake. Tumeona alipochomozea. Ina maana Bwana Yesu na Mungu hamna tofauti. Unaposema Yesu, nitakusomea mahala fulani. Nabii anasema ni jina tu lilichelewa kuja. Lakini Yesu, kabla hatujaanza kuita Yesu, ndio ile nguzo ya moto iliyoongoza wana wa Israeli. Yesu ndio ile Logos aliyetoka kwa Mungu. Yesu ndilo lile wingu lililokuwa linaongoza wana wa Israeli wakati wa mchana. Alafu hilo hilo wingu wakati wa usiku linageuka na kuwa nguzo ya moto. Ila tu Lilikuwa halijapewa jina, lenyewe liliitwa tu namna fulani, walimuita Logos au wakamuita kitu fulani. Utakataa na hiyo. Mbona Paulo wakati anatoka kuwapiga wa Dameski alikutana na nguzo ya moto njiani? Kwani alikutana na Bwana Yesu? Hakukutana na Bwana Yesu kwa macho, alikutana na nini? Nguzo ya moto. Akasema, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Mimi ni Yesu. Haleluya! Kwa sababu yeye alisema, nilitoka kwa Baba, ninarudi kwa Baba. Kwa maneno mengine, Yesu Kristo tunayemhubiri alikuwa nguzo ya moto, alikuwa ni Mungu aliyetokea kule, akaja akavaa mwili ambao ni nguzo ya moto ambao tunauita ubaba. Baada ya huo ubaba akaja akafanyika mwili, akavaa sweta jingine ambalo liliitwa mwanadamu, ndio akamwita jina Yesu. Lakini kimsingi Yesu sio ule mwili wa Kiyahudi. Yesu sio ule mwili wa Kiyahudi wala sio huu mwili wa Kikentaki. Japokuwa kwa maana ya haraka haraka wote hao ni Yesu. Huyu ni Yesu na huyu ni Yesu. Inategemea amekuja muda gani, kavaa kitu gani, lakini utamtambua kwa tabia zake. Haleluya, haleluya, amen, amen, haleluya. Ninamhubiri Yesu ambaye kabla hajawa Yesu alikuwa ni chemichemi kuu ya upendo, ambao kabla ibada ya chemichemi kuu ya upendo akaingia kwenye mwili wa kiungu ambao wanatheolojia wakauita Logos, ambao ndio Theofania. Akatulia pale, akatulia pale. Sasa wakati alipotulia pale, ile ndio iliyomchanganya Yohana. Ndio maana Yohana 1:14 akasema, naye neno alifanyika, na maana amechoka kuelezea. Yohana alichoka, akaitwa akamwambia, naye neno alifanyika, akakaa nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama, anakupa picha, utukufu kama, haleluya, utukufu kama wa mwana pekee. Huyu mwana pekee ni nani? Ni yule aliyetokea kwenye chemichemi kuu ya upendo, nguzo ya moto. Kwa hiyo ni utukufu kama wa mwana pekee atokee kwa Baba, Baba ambaye alikuwa ni upendo, alafu akawa mwana. Kwa hiyo Yohana alivyoona akasema alikuwa neno, akatoka kuwa neno, akafanyika, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa ule uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Ni nani huyu? Ni nani huyu? Isaya alipojaribu kumwona alisema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na uwezo wa kifalme utakuwa juu yake. Huyo ataitwa mfalme wa amani. Haleluya! Kumbe huyu ni mfalme wa amani, ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Haleluya! Huku tunaona ni mwana, lakini ndani ni Baba wa milele. Madhebuni watasema ni mwana, wataendelea kumuita ni mwana, lakini kumbe ndani Isaya alisema ni Baba wa milele. Ndio maana Filipo wakati mmoja alipomuuliza Yesu, utuonyeshe Baba yatosha. Tumekaa na wewe mwana, tunakujua, tumekula na wewe, tumetembea na wewe. Basi Yesu leo hii tuonyeshe Baba yatutosha. Akasema, wewe Filipo, nimekaa na ninyi muda wote huo, usinijue mimi? Aliyeniona mimi amemwona Baba, kwa maana Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani yake. Roho huyo mkuu alianza kujiumba katika ule uumbaji, na ile logos iliyotoka kwake ilikuwa ni mwana wa Mungu. Nisikilize kwa makini. Ilikuwa ni mwana wa Mungu. Lilikuwa ndilo umbo pekee La kuonekana ambalo Roho alikuwa nalo. Lilikuwa ndio umbo pekee la kuonekana ambalo Roho alikuwa nalo. Nalo lilikuwa ni theofania. Nabii anazidi kukupanulia. Imetoka kuwa Mungu ikawa upendo, chemichemi kuu ya upendo, akawa ni Roho, akafanyika mwili, ikawa ni Logos ambayo ni theofania, ambayo maana yake ni mwili. Na mwili huo ulikuwa kama wa mwanaume. Ndio maana nasema Mungu ni Musa aliuona, hiyo ni 130. Musa aliuona wakati ulipopita karibu na ule mwamba. Musa alitaka kumuona Mungu. Musa alikuwa rafiki wa Mungu. Hata alivyoenda kwenye ule mlima, yeye pamoja na nguzo ya moto na wingu vikachanganyikana, akakaa kule siku 40. Lakini bado alitaka kumuona. Sasa ili umuone Mungu zaidi, maana yake si umemaliza siri zote. Na wewe huko huko nyuma, wanaotakiwa muone Mungu live ni bibi harusi. Bwana abariki sana. Unajua Musa alitwaliwa akachanganyikana na nguzo ya moto na lile wingu. Ndio maana alivyorudi alikuja na utukufu mpaka akasema usituangalie, inabidi uvae shela ili umfiche Mungu. Na nabii wetu William Marrion Branham pale sunset alinyakuliwa juu, akaingia kwenye lile wingu, akachanganyikana nao. Bwana abariki sana. Sasa kuna Musa, kuna Branham. Branham anataka kumuona Yesu. Kumuona Yesu ni kumuona Mungu. Musa anataka kumuona Mungu. Ila ufunuo unatokeaga nyuma unaenda mbele. Kwa hiyo ilibidi Musa aone mgongo, ikiashiria Mungu anaenda. Bwana abariki sana. Lakini Branham alipotaka kumuona Yesu kwenye ule wajumbe, jinsi yule malaika alivyonijia, alikuja anatembea, akamuona uso kwa uso. Maana yake ufunuo umefika. Haleluya. Hiyo ndio unaosikia. Alipofungua Ufunuo 10, malaika mkuu mwenye nguvu alishuka. Bwana abariki sana. Akasema hakutakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapofunuliwa. Hapo sio tena sikio, sio unasikia sauti ya Mungu au sio umeona mgongo wa Mungu. Tuna nabii aliyekaa naye Yesu, akazungumza naye uso kwa uso, akamfunulia maandiko. Ndio maana asubuhi ile wakati anafungua mihuri saba, alipoanza kufungua muhuri wa kwanza, nabii akiwa ameandaa notes zake vizuri, amesoma vitabu vya wanasiolojia watu mbalimbali, anataka kuja kufunua muhuri. Asubuhi ile alimtokea akamwambia, haya makaratasi yote sio. Kwa sababu yale makaratasi yalikuwa yanaenda kumuita mpinga Kristo kwamba ni Mungu. Kwa sababu ile Ufunuo 6 alipofungua muhuri wa kwanza palitokea mpanda farasi mweupe, na yeye aliyempanda alikuwa na uta, lakini uta hauna mishale. Inatakaribia kufanana na Ufunuo 19 ambapo Yesu atakuja amepanda farasi mweupe akiwa na ngurumo na umeme, lakini huyu mpanda farasi anayekuja kimya kimya ni mweupe, ana uta, hana mshale. Ni nani? Ni Shetani. Ilikuwa ni ishara ya mpinga Kristo akiingia duniani. Angeionaje hiyo? Ilibidi Kristo aje amwambie, mwanangu, weka hizi pembeni, notes zenyewe ni hizi hapa. Bwana abariki sana. Nataka mtu fulani anielewe. Ukinielewa itakusaidia, kwa sababu nakupa kitu fulani ambacho ukikielewa hakitakuacha.
Sitaki uwe na Mungu wa historia. Sitaki uwe na Mungu ambaye yuko kwa wandugu. Nataka uwe na Mungu ambaye unamjua, kwa sababu imani ni hakika, hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka ufikie hatua ya kuwa na bayana ya Yesu. Wewe na Yesu mna bayana. Wewe unamuona na yeye anakuona, kwa sababu ndicho kizazi tulichonacho na ndiyo ahadi. Tunaenda, tutafika tu, hatuna haraka. Unaona huyo Logos. Sasa huyu Logos, kwani alikuwa anazurura zurura tu akiwa kama Logos? Kuna muda alikuwa anakuja duniani. Hii hapa 133, ujumbe huo huo. Mfalme mmoja alishuka akaja kutoka Salemu. Huyu Melkizedeki ni nani? Huo ujumbe si mnaufahamu? Kwani nabii anasema yule Melkizedeki ni nani? Huyu Melkizedeki ni nani? Baba ukisema yule, utasema yule wa kipindi kile. Tuna Melkizedeki sasa hivi ambaye ndiyo leo hii kwa neema ya Mungu ninamtambulisha kwenu kwamba Melkizedeki aliyekutana na Ibrahimu yuko hapa. Ngoja, unaweza ukasema Natania. Mfalme mmoja alishuka akaja kutoka Salemu na akakutana na Ibrahimu akija kutoka kuwapiga wafalme. Na mfalme huyu hakuwa na mama, hakuwa na mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Je, Ibrahimu alikutana na nani? Ibrahimu alitoa fungu la 10. Ibrahimu sasa alikutana na nani? Nabii mtuambie. Bwana abariki sana. Anasema sasa wazieni, hakuwa na baba yeyote, hakuwa na mama, hakuwa kamwe na wakati alipoanza, wala kamwe na wakati alipokuwa na mwisho. Kwa hiyo mfalme huyo wa Salemu hana budi anaishi leo. Huyu mfalme wa Salemu ambaye Ibrahimu alikutana naye. Haleluya, haleluya. Huyu mfalme wa Salemu, nabii anasema sio Salemu Yerusalemu ya hapa chini, ilikuwa ni Salemu ya kule juu, ambayo siku zote Ibrahimu alitembea akiutafuta mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni Salemu ya kule juu ambayo ni miliki ya Mungu mwenyewe, na mfalme wake alishuka. Huyo mfalme akavaa jina akaitwa Melkizedeki. Lakini huyo Melkizedeki ni nani? Amen. Unajua walikutanaje? Nawaza, unajua kuna siku tutakutana naye. Haleluya. Baada ya vita kuisha, baada ya haya majaribu, baada ya kuteseka kwa muda, baada ya mbinyo, baada ya kutukanwa sana, tunaonekana waaminio hatuna chochote, tunaonekana kama wenda wazimu. Baada ya hii vita kuisha, haleluya, Ibrahimu hakukutana na Melkizedeki akitoka kula ugali. Alikuwa ametoka vitani. Ndugu yake mmoja alirudi nyuma, akawa ameenda Sodoma. Sodoma ikavamiwa, ndugu yake akachukuliwa. Amen. Akapata habari kwamba ndugu yake ameenda mateka. Ibrahimu akatoka akachukua watu wake kama 300 na hivi, akawatia silaha, wakaenda wakapigana vita. Na ile vita hakuipigana mwenyewe. Ibrahimu na vita ni wapi na wapi? Ibrahimu alikuwa tu mchungaji tu, na wachungaji wake wanajua kunywesha kondoo na kufunga kondoo, lakini aliwatia silaha, wakaenda wakapigana na mataifa matano ambayo yalikuwa yamekutana, yamekuja kuiteka Sodoma na Gomora. Yamemchukua mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora. Kapigana ile vita, kamaliza ile vita, Ametoka akiwa ni mshindi, amemkomboa Lutu na watoto wake, na ameteka mateka, na anarudi na watu. Wakati anarudi akakutana na mfalme wa Salemu. Haleluya! Baada ya mateso yote, ngoja niwaambie bibi harusi wa Yesu Kristo, tunapitia mambo mengi sana, tunapitia sintofahamu nyingi sana. Huenda maisha ya kiuchumi hayajakaa sawa, huenda maisha ya kielimu hayajakaa sawa, lakini baada ya hii mihangaiko yote, baada ya huu muda wote, lazima tutakutana naye, tutakutana naye, tutakutana naye Melkizedeki. Yesu Kristo aliahidi akasema, sitakula nanyi tena ushirika huu kwenye hii meza niliyofanya hivi, ila tutakuja tufanye tena kwenye ile karamu inayokuja baada ya mambo yote kuisha. Haleluya! Kwa sababu wakati Melkizedeki anakutana na Ibrahimu, Melkizedeki, Mungu tunayemwabudu sio Mungu mchoyo. Mungu hakuja mikono mitupu. Ndio maana alisema unapokuja ibadani usije mikono mitupu. Ibada ni swala la kubadilishana. Ibrahimu alienda na fungu la 10, Mungu akaja na divai na mkate. Haleluya! Huwezi ukabarikiwa ibadani, huwezi ukawa mnufaika wa mambo ya kiroho ibadani kama hutoi fungu la 10. Divai na mkate alikuja navyo Melkizedeki, lakini baada ya Ibrahimu alikuwa anakuja na fungu la 10. Na maana ilimpasa Ibrahimu atoe fungu la 10 la mapato yake, ndipo aketi na Mungu, Mungu ampatie divai na mkate, ambapo divai ni changamko la Roho Mtakatifu na mkate ni neno. Ili upate ufunuo kabisa halisi wa haya mambo tunayozungumzia, kwanza lazima uwe mtoa fungu la 10. Hiyo nikwambie tu waziwazi. Utakesha, utaomba, utafanya, lakini kama hutoi fungu la 10 huwezi kupata divai na mkate. Haipo. Alikutana naye akiwa na fungu la 10 na sadaka. Huyu anamletea divai na mkate, wakabadilishana. Ibrahim akabaki na ufunuo na neno na changamko la Roho Mtakatifu na ushindi katika maisha haya ya kibinadamu, kwa sababu alivyokutana naye alinyonya nguvu. Hauwezi ukakutana naye akakuacha jinsi ulivyo. Yawezekana hujaomba kuponywa, lakini kwa sababu umekutana naye atakuponya. Leo hii ibadani Melkizedeki yuko hapa. Ni namna tu unavyolichukulia jambo hili. Kama uliomba usiku kwamba leo hii ukutane na Mungu ibadani, yeye yuko hapa na utakutana naye. Uwe tu mwaminifu, kwa sababu nazidi kumsogeza karibu na wewe. Unaona, jambo hilo lilikuwa ni ile siofania uliokuwa yule mwana. Salemu ipi? Ule Yerusalemu ulio juu, ambao Ibrahimu akiwa amebarikiwa alikuwa akiutafuta kuupata, akijaribu kupata mji ambao mwenye kujenga na kuubuni alikuwa ni Mungu. Alizunguka zunguka akivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi kila mahali, fukara, akizunguka zunguka, na alikuwa akiutafuta mji ambao mwenye kujenga na kuubuni alikuwa ni Mungu. Na alikutana na mfalme wa huo Salemu akishuka, naye akampa fungu la 10 la nyara zake zote. Amina. Ndiye huyo, ndiye huyo. Anasema Ibrahimu alimuona tena. Siku moja alikuwa ameketi hemani akiangalia wakija kule, na akaona watu watatu wakija. Alivyokuwa ameketi kwenye mialoni ya Mamre, aliwaona watatu wakija, akamuona Melkizedeki. Kilichofanya Ibrahimu amtambue, kumbuka kwenye vita ni Mwanzo 14, 17, lakini Mwanzo 18 ameketi mzee akingoja mwana wa ahadi atokee aje jukwani, kama tulivyoketi tukingoja Bwana Yesu aje alichukue kusanyiko. Alikuwa ameketi kwenye mialoni ya Mamre, ameketi akisubiri mwana wa ahadi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ibrahimu alikuwa amsubiri Mungu, alikuwa anamsubiria mtoto aliyeahidiwa, Mwanzo 12. Bwana bariki sana. Lakini sharti Kabla yule mwana kuja, haina budi Mungu aje afunuliwe katika mwili. Bwana bariki sana. Tumeketi bibi harusi tunasubiri unyakuo. Lakini kabla ya unyakuo hakuna budi mwana wa Adamu aje. Mnanipata? Mnanipata? Ndio twende sasa ile Luka niliyowaambia tusome. Twende ile Luka niliyowaambia tusome. Shikilia hapo. Unajua sina maneno ya kuzungumzia ninachotaka kuzungumza, lakini naomba kwa neema ya Mungu mpate kunielewa. Sisi tumeamini ujumbe, lakini tukiita kwamba ni kanuni ya imani, wapenzi, tuna nguzo zetu tatu. Bwana bariki sana. Hizo nguzo tatu ni zipi? Si ni Malaki? Malaki 4 inayomtangaza nani? Nabii ambaye kazi yake nini? Kugeuza mioyo ya watoto ielekee baba zao, kurudi kwenye imani ya asili. Halafu kisha rudi kwenye imani ya asili ili iweje? Tunavuta andiko letu la pili, Luka 17 inamtangaza nani? Mwana wa Adamu anakuja kujifunua kizazi hiki. Sio kama mnanielewa? Alafu Ufunuo 17 inamshusha tena Mungu. Kwa hiyo tuna Ufunuo 17, tuna Luka 17, tuna Malaki. Bwana abariki sana. Nachotaka nikwambie ni kitu kimoja. Ni huduma tatu ndani ya mtu huyu. Kimwangalia Branham, hata ukisema ni nabii, mimi sitakubishia. Kwa sababu ni nabii kulingana na Malaki 4, ili tuaidia nabii. Na kweli Branham ni nabii. Hata ukiishia hapo, mimi sina ugomvi na wewe. Branham ni nabii. Amina. Kwani kuna shida? Hamna shida. Branham ni nabii kwa Malaki 4. Sasa mpendwa, Luka 17 ni Branham. Mpendwa, Luka 17 ni Branham. Inanitangazia mjumbe mwingine ambaye yuko hapo juu, ambaye alikuwa hapa hapa. Kwa sababu hii nguzo ya moto unayoiona ndo niliyokuambia, ndiyo Logos, ndiyo Mungu mwenyewe ambaye hapa kwenye picha yuko juu. Lakini kuna picha fulani nabii amekaa hivi na suti yake, yuko wapi? Maana yake yuko. Kwa hiyo tukizungumzia Malaki 4 tunazungumzia huu mwili wa nje. Bwana abariki sana. Nikianza kuingia kwenye Luka 17 ninazungumzia nguzo ya moto ndani ya Branham, na kila mmoja na huduma yake. Yaani iko hivi, tunasoma Luka 17 tuanzie 20. Bwana abariki sana. Imekaa vizuri. Luka 17 tuanzie 22. Bwana abariki. Na akamwambia uje na kalamu. Akawaambia wanafunzi, siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione. Mwana wa Adamu ni nabii. Bwana abariki sana. Mungu akiwa ndani ya huduma ya unabii anaitwa mwana wa Adamu. Sasa alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Tuanze vizuri tu, ili tukizama Ufunuo usiseme nimekupoteza. Nimekuanzishia Luka kabisa huku kwa uso wa mwanadamu ambaye alikuwa ni daktari, alikuandikia vizuri kabisa. Maana ningeenda Yohana ungesema tumeenda kwa tai. Bwana bariki sana. Jamani, sinaongea na waaminio. Akawaambia wanafunzi wake, wakati utafika mtakapotamani kuiona siku kama ya mwana wa Adamu, kwa sababu walikuwa na mwana wa Adamu wanatembea naye. Akaambia, lakini kuna wakati mtatamani kuiona siku kama hii, msiione, ila mtaingia katika ziki. Sikiliza tena, watawaambia tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo. Bwana abariki sana.
Wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Bwana bariki sana. Yaani kama umeme unavyotoka huku na kwenda huku, ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Hapa amewaonyesha akasema mtatamani kuiona lakini hamtaiona. Sasa elewa, Mungu waga anaongea kwa vituo na koma na alama za maandishi. Bwana bariki sana. Kuna muda anawazungumzia wao, kuna muda anazungumzia hicho kizazi, kuna muda anazungumzia kizazi kinacho. 25 akahama. Usipitilize. Bwana bariki sana. 25 sikia anachokisema. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Huyu mwana wa Adamu hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hicho alichokuwa anakihubiria. Lazima kimkatae, kimsulubishe huyo mwana wa Adamu. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, anatuonyesha sasa, anawaambia wale kizazi fulani kijacho ambacho leo hii sisi hatuangalii mbele. Yaani haya mambo tunaangalia nyuma. Kipindi Branham yupo, haya mambo yapo ambayo Yesu alikuwa anasema wakati huo itakuwaje? Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Sawa? Walikuwa wakila na kunywa, wakila wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Anataka kusema nini? Bwana bariki sana. Hii siku ya mwana wa Adamu anayoiongelea sio ya kuonwa na kila mtu, kwa sababu mlango wa safina ungeanza kufungwa polepole, kuna watu wangeingia. Unaona ka hey, nani abaki nje? Kuna watu wangefia mlangoni, wangeingia. Lakini Nuhu aliwaambia hata funguo na wala sijui nani aliye. Kwa maneno mengine ilitendeka kimya. Yaani umeme kutoka mashariki kwenda magharibi ni kitendo cha sekunde moja. Huyu hapa. Bwana bariki sana. Sasa akamwambia kama ilivyokuwa, waliendelea tu na shughuli zao. Hapa anajaribu kutuambia kwamba watu watakuwa wakila, wakinywa, wakisali, wakiabudu, wakiimba, wakifanya kila kitu, alafu mwana wa Adamu atakuja na ataondoka, hawata. Bwana abariki sana. Naongelea huduma ya mwana wa Adamu ambayo imekuja kizazi hiki, hata baadhi ya waaminio hawaijui na wanamsubiri mwana wa Adamu aje. Bwana abariki sana. Kuna anaokuja na mawingu na kuna anaokuja kama mwivi. Kwani huko ni kuja kwa aina moja? Wewe umekuja na mawingu, kila jicho linakuona, ndio kuja kama mwivi. Hii hakuja kama mwivi. Hii ndio ya mwana wa Adamu. Anakuja kama, ngoja nisimalize uondo, si maandiko yanasema tu. Yaani hapa hata tuhangaiki kumtafuta nabii, ni humu. Bwana abariki sana. Anasema 30 28, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Bwana abariki sana. Hii ya Lutu inatuelezea tu alama ya ushoga, kwa sababu Sodoma maana yake ilikuwa ni ushoga. Na leo ushoga, kwani kuna mtu ambaye haujui? Ni jambo ambalo limeenea. Sasa kwa mujibu wa Bwana Yesu Kristo alisema wakati kuna ushoga duniani, wakati huo mimi nitakuwepo. Yaani hiyo nakupa tu ya moja kwa moja kwamba kama umeuona upo, kama ulivyokuwa kule Sodoma, huo muda mimi ni nimekwambia tunamsaka Bwana Yesu tumuone yuko wapi. 30. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Bwana abariki sana. Sasa sikiliza, akawapoteza tena. Unajua kuna watu wameenda theolojia, Wanataka kuipata mihuri. Akija kusoma hapa atapitiliza. Akawapoteza, akawaambia sikia 31. Katika siku ile aliyeko juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa. Lakini hiyo sio siku ya kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Hapo amepiga. Ukija na spidi zako unapitiliza. Amekuonyesha tu mwana wa Adamu wakati anawasili duniani, mazingira yatakuwaje? Mazingira yote haya yameshazidi hata Yesu aliyoyataja. Kwa hiyo nina hakika kusema 100% kwamba mwana wa Adamu yuko duniani. Lakini kwa sababu yuko duniani, lazima awepo mtu wa kumfunua. Mtu atakaye kuja na kuambia tazama aliko huyu Melkizedeki, mnamsema huyu eti kuwa ni nani? Haleluya. Kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kutangulia kuja kwa kwanza kwa Kristo duniani, huduma yako itatangulia kuja kwa pili kwa Kristo duniani. Hilo lilikuwa ni tangazo la malaika mwaka 1933. Mchana kweupe, nabii anasema saa 8. Ilikuwa ni saa 8 nabii anabatiza. Ikatokea nguzo ya moto ambayo mamia ya watu waliiona. Bwana abariki sana. Na sauti ikatokea, kwa sababu ilikuja ikatangaza huduma yako inamleta Kristo mara ya ngapi? Bwana abariki sana. Kwa hiyo naweza nikajijasiria kukwambia kwamba Kristo ameshakuja mara ya pili na pia atakuja kulinyakua kanisa. Usije ukanielewa vibaya, sababu wengine walifika kwenye hiyo kona wakapitiliza, tumeshanyakuliwa. Walipitiliza, walikuja vizuri, wakaiona, wakaona kuja kwa Bwana Yesu duniani. Amekuja, lakini alivyokuwa anakuja kama mwivi, alikuwa anakuja kunyakua. Yeye alikuwa anakuja kujifunua. Ndio maana huduma ya Branham ilibidi imfunue, kwa sababu nabii Yohana Mbatizaji alitangaza kuja kwa Bwana kwa kwanza, mpaka Bwana akaja. Alivyokuja wakapishana, wakabadilishana huduma. Yohana akapita hivi, kisha Kristo akaendelea. Bwana bariki sana. Sasa ya leo hii ni kama umeme unavyotoka magharibi kwenda mashariki. Yaani Branham na Yesu hawezi kuwatofautisha. Ilikuja fya ikaingia. Kuna nabii, kuna Yesu. Kwa ukiangalia vibaya sana nabii, ukiangalia vizuri mbona ni Yesu huyu? Bwana abariki sana. Kwa sababu iliahidiwa kwenye kizazi hiki kwa mjumbe huyu. Ndio maana mjumbe huyu ni wa tofauti. Hata ukiangalia zile nyota saba alizokuwa amezishika kwenye viganja vyake, Bwana abariki sana, alikuwa ameshika vinara vya taa saba, na zile nyota saba zilikuwa ni malaika saba. Ile ya saba ilikuwa ni ya tofauti. Ndio maana alivyopandishwa kule kwenye mlima Sunset, akaziangalia zile nyota saba, akawaangalia wale malaika saba aliotunenea kwenye nyakati saba za kanisa, akasema yule wa saba alinifaa sana, alinifaa sana, na kwa namna fulani ni kama nilifanana naye. Wewe, yani anashindwa tu kutamka, lakini alitwaliwa kwa sababu yeye ndiye mjumbe wa saba, na Kristo mwenyewe ni mjumbe wa saba, na yeye mwenyewe yani iko hivi, lile wingu lilikuwa na wajumbe saba, lakini kwenye ule mjumbe wa saba kulikuwa kuna mjumbe wa duniani na kulikuwa kuna mjumbe wa mbinguni. Mjumbe wa mbinguni akiwa ni malaika wa agano. Bwana Yesu Kristo ameshuka kwenye mlima Sunset kukiwa na mjumbe wa duniani ambaye ni William Marrion Branham. Wakaenda wakaingia pale kwenye zile 1 mpaka 7, Ukiona unaona malaika wa saba. Na hiyo ndio inayowachanganya watu. Maana huo ndio muhuri wa saba. Muhuri wa saba ni kuja kwa Bwana, naye alikuja, nabii anatuambia, yani alianza kufungua muhuri wa saba, ndio akafungua mihuri mingine. Ndio maana baada ya kufungua mihuri sita akaleta kipindi cha maswali na majibu juu ya mihuri saba. Wewe umehubiri mihuri sita, unaitisha mkutano wa maswali na majibu juu ya mihuri, ndio ile tu. Nimekaa na wewe Filipo muda wote huo, usinijue mimi? Nyie mmezisoma jumbe zangu, ule ujumbe mabwana, je, huu ndio wakati wa mwisho? Si niliwaelezea habari hizi kwamba imenipasa kwenda magharibi, na siku zote ilinielekezea kwenda magharibi. Nikaenda kule nikaliona katika ono, nikachukuliwa na wale malaika wakina ndugu Fred Sosman, si wapo hapa, ni mashahidi, waliona siku ile nilivyotwaliwa juu. Akatwaliwa juu akakaa kwenye ile wingu, ukiangalia kwa kuna malaika saba. Bwana mwenyewe alishuka akaja akavunja mihuri. Hiyo inaingiza Ufunuo 10:7 inachomeka pale, imeingiza na Luka 17 ikachomeka pale. Alafu sisi tunayo ya kwetu Malaki 4. Kwa hiyo ubishi wote ulioko kwenye ujumbe ni kushindwa tu kuelewa. Mwingine anaona kwa level ya Malaki 4 anambakishia hapo nabii, wala usibishane naye, kwa sababu ufunuo hatupeani. Ufunuo, toa fungu la 10 ndio Mungu akupe. Toa fungu la 10. Ibrahimu alitoa fungu la 10 akapewa mkate na divai. Hutoi alafu unataka unufaike na mambo ya kimbinguni. Ya nini? Unaona? Alivyoambia siku hiyo mwenye mimba asishuke kuvichukua vitu vyake. Hiyo alikuwa anaongea tukio tu la mbele hapo hapo ambapo jemedari Titus alikuja akawavuruga. Ndio maana ukicheki vizuri, turudi Mathayo. Bwana abariki sana. Leo niko na nyie, nisameheni namalizia. Namalizia jamani. Ila hata ukichoka sisi tunaendelea bwana. Muda wenyewe umeisha, siri ni nyingi. Sasa unachokaje? Hiyo aliyoambia kwamba si mtu mwenye mimba asishuke ilikuwa ni Mathayo 24. Bwana abariki sana. Mathayo 24. Unajua Yesu Kristo alivunja mihuri saba. Mathayo 24. Walimtoa out Yesu. Walivyoona amechoka wakamtoa out. Kumtembeza tembeza. Unaona majengo ya hekalu. Hekalu la Sulemani unaona alijua wewe. Wanahisi Yesu ni mshamba. Wanamuonyesha, unaona hii misingi babu zetu walijenga, yani hapa mpaka kule, unaona hii ndio jengo la hekalu sasa. Hiyo ni Mathayo 24. Anambia mnaona hii? Halitasalia jiwe juu. Ndio akaanza hivi, mambo haya yatakuwa lini? Ndio akaanza kuvunja mihuri. Sasa siingii kwenye mihuri. Sina wewe kasome, unajua sisi ni tai. Tai anazaliwa anakula nyama. Wewe kila siku unasoma maswali na majibu tu. Kasome na mihuri. Bwana abariki sana. Sasa mimi naenda kwenye pointi yangu. Mathayo 24:17. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa sababu ikiwa siku ya Sabato Wayahudi wangekuwa mle ndani. Ule jemedari Titus angekuja akawamaliza, angewafyeka ile mbali wakiwa wote mle ndani. Ikiwa wakati wa baridi milimani kule wasingeweza kukaa, wangekufa kwa baridi. Kwa hiyo akawapa tu homework. Ombeni litakapokuja kutukia hilo tukio ambao ni ziki kuu, mtakuja mchinjwe mteseke, ambayo ilitokea mwaka wa 70. Akawaambia ombeni ili isiwe siku ya Sabato msije mkajikuta mko hekaluni, au isiwe wakati wa baridi mkawa wapi, mtakosa pa kukimbilia. Tuko pamoja mpaka hapo? Ni maandiko ambayo huwa yanachanganya, ndio maana tunayapitia yote. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kama wewe unajiona uko deep kuliko haya, wewe nivumilie tu.
Kwa sababu kanisani hatuji wote wazee, lazima na watoto wadogo wale. Sasa wamerudi Mathayo tena huko huko. Bwana abariki sana. Nasema hiyo unaijua, sawa unaijua. Tuendelee na hiyo hiyo unaoijua. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zilifupishwa siku hizo. Akaluka akaenda kizazi kingine. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Anaongelea kizazi chetu sasa hapo. Ameacha kile cha Titus. Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo. Anaonyesha sasa mwana wa Adamu atafunuliwaje tena. Watakapotokea makristo wa uongo, wakina sijui TB Joshua, sijui wakina Mwamposa, wakina nani. Hizo ni ishara za kwamba mwana wa Adamu yuko wapi? Sijui mnanipata? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Hata hawajafanya makubwa, imeahidiwa watafanya makubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, sijui yuko kwa Mwamposa msitoke, yumo sijui kwa Gwajima msiende, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi. Hii ni kwenye ujumbe wa saa tu. Bwana abariki sana. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yaani anapoongelea umeme kutoka mashariki kwenda magharibi ni jambo ambalo macho ya kawaida hawezi kuona, ni jambo la chapu kwa haraka na linatendeka ndani ya muda mfupi. 28, ili kukuthibitishia kwamba ndo wakati wetu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Umeme utakapotoka pya pya, mwana wa Adamu akaja pap, tai hawa hapa. Bwana abariki sana. Akawapoteza tena. Soma 29. Lakini mara baada ya ile ziki anaongelea kitu kingine, sio wakati wa mwana wa Adamu. Lakini mara baada ya ile ziki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa nuru. Ameenda kuvunja muhuri wa sita. Ehe. Tuko pamoja. Tunamsaka Bwana Yesu. Nafikiri mmeshaanza kuona. Kama mmenifuata tangu nilipoanza, tulimtoa kwa Mungu, tukamleta akiwa kama Logos, tukamtoa kuwa Logos, tukamleta kama nguzo ya moto, tukamtoa kuwa nguzo ya moto, akashuka kama Melkizedeki. Bwana abariki sana. Sasa kwetu sisi hii imekaaje? Bwana abariki sana. Twende Mwanzo. Mmechoka? Ehe. Twendeni Mwanzo. Ako ka ukimya yako na wasiwasi nako. Kanisa kamepita na mtu. Tupo. Mungu awabariki. Haleluya. Hey. Tunarudi pale pale kwenye ujumbe wetu. Bwana abariki sana. Ule wa Waebrania. Tulikuwa ni Waebrania mlango wa kwanza eh? Tulikuwa paragraph ya 133. Mwishoni neno linasema Ibrahimu alimuona tena siku moja alikuwa ameketi hemani, akaangalia wakija kule, naye akaona watu watatu wakija. Paragraph ya 134. Unajua kuna kitu fulani kuhusu Mkristo? Na kama kuna Mkristo asubuhi ya leo, ninakupa challenge. Bwana abariki sana. Kama kuna Mkristo halisi leo, Melkizedeki umeshamuona. Yaani umeshamuona. Kivipi? Mimi sijui. Unajua kuna kitu fulani tu kuhusu Mkristo, kwamba yeye anamtambua Roho anapomuona. Wakati yeye anajua hilo kabisa, kuna kitu fulani tu cha kiroho kuhusu jambo hilo. Mambo ya kiroho yanatambulikana rohoni. Na ili ibada iwe nzuri, wewe usiku mhubiri anakesha kutafuta neno, wewe kesha magotini kumwombea. Kwa sababu atakuja akizungumza akiwa rohoni, na wewe inabidi umpate ukiwa. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa rohoni, Na Mwanzo 14 ameshamuona Melkizedeki. Hapa anakuja watu watatu wanatembea, aliwaona. Bwana abariki sana. Sasa Ibrahimu anamwakilisha bibi harusi. Ibrahimu ananiwakilisha mimi. Ibrahimu anawakilisha ujumbe wetu wa wakati wa jioni. Mwanzo 18:1. Bwana abariki sana. Bwana Mungu akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Na sisi wakati wa jioni, jioni kabisa, ambapo ulimwengu unaelekea mwishoni na Kristo anakaribia kuja, ni jioni. Bwana abariki sana. Na nena kiroho, tulikuwa wakati wa jioni, wakati wa Laodikia, mwishoni kabisa. Nabii anasema mara zote mjumbe amekuja mwishoni mwa wakati. Na hizi nyakati zilikuwa zinaingiliana. Bwana abariki sana. Hatuna ubao ningewacholea, lakini chora picha ya kimawazo. Huu ni wakati wa kwanza ambao ni duara, alafu kuna wakati wa pili ambao ni duara, vinaingiliana. Na mjumbe anakuja mwishoni. Wakati ambapo wakati unaisha, unaingia wakati, na nabii akaja mwishoni mwa wakati wa Laodikia, wakati ambapo anaingiliana na huduma ya mwana wa, kwa sababu wengine wakifika hapo inawapeleka kwenye siku ya 8 na kuelezea kona, kwa sababu ni mwishoni, na mwishoni kuna mwingiliano. Hapa kuna nabii anakwambia anajenga jukwaa, kuna mtu anakuja ambaye atafanya vitu fulani. Walikuwa wanabadilishana huduma. Kwa wakati Ibrahimu ameketi, ni sawa sana na sisi tumeketi. Tulikuwa tumeketi tu, tumetolewa huko huko na huko, hatujui hili wala lile, lakini ndani yetu tuna ujumbe. Bwana abariki sana. Na kutangazia asubuhi ya leo, wewe haujawa mwaminio baada ya kushuhudiwa ujumbe. Wewe ulikuwa mwaminio kabla hujazaliwa. Ulikuwa mwaminio wakati wana wa Mungu walipoimba kwa furaha. Ulikuwa mwaminio wakati Kristo yuko hapa duniani. Ulitembea naye, ukaenda naye Kalvari. Alikufa tukafa naye, akafufuka tukafufuka naye. Tumekuja kudhihirishwa tu hapa. Ila wakati tunakuja kudhihirishwa, tukazaliwa, tukajikuta tuko kwenye madhehebu, yakatunyima ukweli. Lakini ni wakati wa mwisho, na kalenda ya Mungu inaleta kitu fulani cha mwisho. Jambo fulani la kiungu halina budi kutokea. Naomba mnisikilize kwa makini. Watu walitamani kumuona Yesu wakati wa Yesu, na Yesu alipokuja sio wote walimuona. Na leo hii watu wanatamani kumuona Yesu, na Yesu amekuja, lakini sio wote watamuona. Naomba niliweke hilo wazi. Yesu alikuwa hapa duniani, alitembea Galilaya, lakini watu hawakumuona. Watu waliuona mwili. Wakaja wale mabwana, tunataka kumuona Yesu, tunataka kumuona Mungu, wakauona mwili. Mbegu ikikaa hivyo itakaa peke yake, isipokuwa ianguke ardhini ife. Ufe kwa mawazo yako, uzaliwe mara ya pili, ukione kitu hiki ninachokizungumza. Nakizungumza ni kama kitu rahisi, lakini kwangu mimi wapendwa, sio kitu rahisi kutangazia ulimwengu huu ya kwamba wakati huu Yesu amekuja. Sio jambo rahisi. Wao wanahubiri Yesu atakuja, na baadhi ya waumini wanahubiri Yesu atakuja, wanamngoja atakuja. Sawa, hiyo ni ahadi, alisema kwamba atakuja, lakini kabla ajaja mwana wa ahadi kwa baba yetu Ibrahimu, ilibidi Mungu aje. Bwana abariki sana. Kabla hatujanyakuliwa, lazima mwana wa Adamu aje. Hivi uliwahi kuwazia kwamba mwana wa Adamu amekuja? Yesu amekuja. Yesu yupo duniani. Sema tu mfumo alionao sio ule mfumo aliokuja nao mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikuja kila mtu akamuona, lakini mara hii alisema anakuja kama mwivi. Laiti mtu fulani angemuona asubuhi ya leo, ungeelewa ni nini ambacho mzee wetu Helatano siku zote amekuwa akituzungumzia. Ungelielewa ni nini ambacho nabii alikuwa anasema, hata hayuko futi moja kutoka hapa nilipo. Ungeelewa ujumbe huu hata haukuhubiriwa na mwanadamu, Ulihubiriwa na Yesu mwenyewe ambaye aliazima tu mwili wa Branham, kwa sababu Yesu aliahidi kuja na dalili zote zinasema amekuja, naye yuko hapa duniani anafanya mambo kadha wa kadha. Je, bibi harusi amefikia hatua ya kumwona Kristo? Kwa sababu usipomwona Kristo tunayemhubiri, hakika ndugu yangu hujauona ujumbe. Ujumbe sio kuishia tu kusema mimi ni wa Branham. Ujumbe sio kuishia tu kusema Malaki 4. Ujumbe ni Ufunuo 10:7 unaomshusha Mungu mwenyewe duniani. Ujumbe ni Luka 17 inaomleta Kristo aliye rafiki wa karibu. Tutakavyokuwa tunaimba kwamba kuna mtu anatembea na Yesu, kuna mtu anaonana na Yesu. Ndio maana nabii akahubiri ujumbe akasema, ilikuwa ni kawaida sana zamani watu kukutana na Yesu kila siku, lakini siku hizi imekuwa ni adimu. Tuko bize na mambo yetu, tuko bize na biashara zetu. Yesu amekuja majumbani mwetu. Ndio maana akasema msikose kuwa na picha hizi, kwa sababu ni uwakilisho wa kwamba mimi nipo. Mnapokuja kanisani mkaona picha hizi, mkaona ishara hizi, zitawakilisha kwamba mwana wa Adamu yuko duniani. Ukiiweka nyumbani kwako, ukaiweka pale sebleni, hata mchawi akiingia yeye hata kwambia, lakini ataelewa kwamba mwana wa Adamu amewasili duniani. Ndio maana wakati Branham anahubiri, alihubiri tu kwa njia ya kawaida, akiwa akitembelea ile Malaki 4 kwenye ule mvuto wa kwanza, akawaleta Wapentekoste wote. Baadaye akawaambia kiwango cha sasa cha huduma yangu, huduma yangu imebadilika. Wengine wakaona kama nabii anaanguka au nabii amepotea. Sio kwamba nabii alipotea, nabii hakupotea, ila alikuwa anatangaza jambo fulani la kiungu ambalo limekuja duniani. Sijui kama nina maneno ya kuambia, sijui kama nina lugha ya kuambia, lakini naomba tu mnielewe. Namaanisha ya kwamba Yesu yule yule aliyekuwa na kina Petro, Yesu yule yule aliyekuwa kina Mathayo, Yesu yule yule aliyekuwa na Branham, Yesu yule yule ndiyo yuko Sumbawanga, Yesu yule yule ndio yuko ibadani saa hii. Ni vile tu hatuna maneno ya kumwelezea. Nabii anasema angelikuwa hapa, mwingine angelimuona, mwingine asingemuona. Hata wakati Paulo anatokewa na ile nguzo ya moto, yeye aliiona nguzo ya moto, lakini walinzi waliokuwa pamoja naye hawakuiona ile nguzo ya moto. Naamini hata walioko rohoni wameiona, wameona kitu fulani kikitendeka hapa ibadani, kwamba Mungu yuko mahali hapa akifanya jambo fulani, lakini kama uko mwilini huwezi ukaelewa, kwa sababu tunamtangaza Kristo aliye hai. Hatutangazi kifo cha Kristo, tunatangaza kufufuka kwa Kristo na kumuonyesha akiwa hai miongoni mwetu. Bwana abariki sana. Wakati wa jioni uliahidiwa kumpokea mwana. Kabla ya kumpokea mwana uliahidiwa Mungu angelikuja. Ndio maana Ibrahimu ameketi pale, wakaja wale malaika watatu. Walivyokuja wale malaika watatu, hata kwenye kizazi chetu wamekuja malaika watatu. Amekuja Branham, amekuja Oral Roberts, amekuja Billy Graham. Nabii anakuambia kama ilivyokuwa pale kwa Ibrahimu ndivyo ilivyo hata sasa hivi, kwa sababu Mungu mwenyewe alishuka akiwa kwenye umbo la Melkizedeki, akaja akamtembelea Ibrahimu. Ibrahimu alimjua kwa sababu siku za nyuma alikuwa amemuona, akamwambia, Bwana wangu, naomba usinipite, ikiwa nimepata kibali kukuona Mungu, naomba usinipite. Laiti na wewe ungemwambia leo hii, kama umepata kibali cha kuona kupitia ujumbe wa saa kwamba Kristo yuko hapa, hebu tu na uwe kama Ibrahimu wa kale. Hebu himiza tu vipimo vya ngano, himiza tu kitu fulani, hebu acha mambo fulani, acha biashara fulani, acha ma TV fulani, acha tamthilia fulani, pata wakati fulani pamoja na Bwana. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaouteka. Na kwenye wakati huu tumeahidiwa ahadi kuu. Mkristo wakati huu inapaswa atembee katika anga za juu sana. Inatakiwa kuona maono, hiyo ni jambo la kawaida. Kuona malaika kanisani, hiyo ni jambo la kawaida, kwa sababu kiwango tulicho nacho ni kiwango cha juu sana, ni kiwango ambacho tuko na Yesu Kristo duniani.
Hili ni ombi langu asubuhi ya leo, kama ambavyo Ibrahimu aliomba, Bwana, ikiwa nimepata kibali machoni pako, usinipite. Nimekuona unakuja, unakuja, lakini unaelekea mahala fulani. Na wakati huu na malaika wa agano alivyoshuka akaweka mguu wa kuume juu ya maji na mguu wa kushoto juu ya nchi kavu. Alikuwa anashuka akielekea mahala fulani, alikuwa anaelekea kwa Israeli. Nabii anasema hiyo Ufunuo 10:7, wakati malaika anashuka muda huu alikuwa anaelekea kwa Israeli kuwatafuta wale 144. Ndio maana unaona harakati kule Israeli zimeanza kuamka. Yesu akasema, kwa mtini jifunzeni, mtakapoona mambo haya yanapoanza kutukia, jueni ya kuwa mwana wa Adamu yuko duniani. Yeye alikuwa anakuja kwenda kule kwa Israeli kuwachukua wale 144. Ule ndio mzabibu wenyewe. Sisi ni mzabibu mwitu. Tuliingia kwenye kipindi cha nyakati saba za kanisa. Zimeanza tangu wakati wa Paulo mpaka wakati wa Branham. Wakati wa mataifa unaisha. Siku za mataifa zimehesabiwa. Mungu anakuja sasa, anaenda kuwakomboa Israeli kama alivyowaahidi, akajitokeze kwao, akajionyeshe. Lakini wakati anapita anaenda kwa Israeli, alipita na kwa mataifa. Wakati Mungu anaenda Sodoma, kwenye lile kundi lilokuwa limepotea, alipita na kwa Ibrahimu. Haleluya! Walikuwa watatu wakaenda kwa Ibrahimu, lakini mmoja alibaki na Ibrahimu. Walikuja malaika watatu. Hata Oral Roberts ni malaika, ni mjumbe kulingana na ujumbe wa saa. Billy Graham ni malaika. Mwingine akaenda kwa Wapentekoste walio moto, mwingine akaenda kwa Wapentekoste walio vuguvugu, lakini Branham akabaki na wachache wa Bwana waliokataliwa. Kama ambavyo Ibrahimu alibaki pamoja na Mungu, wale malaika wakaendelea mbele. Ukisoma Mwanzo 18 utaiona wale malaika waliendelea mbele. Yule Mungu alibaki, ila amevaa umbo. Ndio maana alikuwa ametega mgongo, akaweza kusema yale yaliyokuwa kwenye moyo wa Sara nyuma ya hema. Ndio maana nabii kizazi hiki alikuwa anageuka hivi, anaweza kutambua siri za mtu fulani kule. Hiyo ni kukuonyesha, sio kwamba ni nabii, anakuonyesha kwamba Kristo amekuja. Wala nabii kulala sisi haituhuzunishi, kwa sababu mwana wa Adamu hajalala. Yeye yupo akimtia muhuri yeyote atakaye, akimpaka mafuta yeyote atakaye. Hebu tuwe tu kama Ibrahimu alivyofanya ushirika na Mungu, tuwe tu na ushirika na Mungu, tupunguze ratiba zetu. Ukishindwa kusoma jumbe mchana, basi soma usiku. Kuwa tu na ushirika na Mungu. Nabii anasema kuna wakati Mungu alihitaji ushirika pamoja na Eliya, ndio maana akaitisha ziki ya miaka 3.5, akakaa na Eliya kule, akamwambia usihangaike kwa habari ya chakula, mimi nitakulisha, kunguru atakulisha, lakini nahitaji ushirika. Hata Paulo alikuwa na ushirika wa miaka 3.5, alipokutana na ile nguzo ya moto wakajuana vizuri. Mungu anahitaji ushirika, kwa sababu Ibrahimu alivyomkaribisha akakaa naye, wakafanya naye ushirika, wakazoeana. Laiti kila mmoja wetu usiku wa jana uliopita umeketi mahala fulani, umesoma jumbe, umeomba vizuri, umekutana naye, leo hii ibada ingeanza tungemuona akiwa hapa. Na kama ungeliweza kumuona Mungu katika mwili, ungeliweza kuomba lolote na akakutendea, kwa sababu umemtambua kwa saa hiyo. Lakini kwa sababu unamtambua kwa wakati uliopita, unasubiri Yesu ajae, unamtangaza Yesu aliyekuwa wakati wa Branham, alafu Yesu wa wakati huu unashindwa kumuona. Lakini ukifanya naye ushirika vya kutosha, atakwambia hata siri za ndani, atakwambia jambo fulani, atakwambia hata kazi unayotakiwa kufanya, atakwambia mke unayotakiwa kumuoa, atakwambia mazao ya kulima, atakwambia biashara gani ufanye, biashara gani usifanye, kwa sababu alisema mwenyewe, nimfiche nini mtumishi wangu Ibrahimu? Kwa sababu amekaa na mimi. Kwa hiyo nawatangazia asubuhi ya leo kwamba Kristo amekuja na Branham amemleta Kristo, ujumbe wake umemleta Kristo, na hebu tuungane naye, na tukishaungana naye tutanyakuliwa naye. Mungu awabariki.